Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja nyumbani kwa Habiba baada ya muda mrefu, nadhani kama mwezi mmoja umepita, miezi miwili hivi nadhani hatujaja hapa kukujulia hali, lakini mara mwisho tulivyoondoka hapa ulituambia kama bado siku tatu hivi ulikuwa unaenda hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, lakini pia nilivyokuja hapa ukaniambia upasuaji bwana bado sijafanyiwa. Sasa tutajua ni nini ambacho kilichosababisha mpaka wewe kutokufanya upasuaji. Lakini pia watazamaji wa DTV, na nipende kuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia DTV, lakini pia na wale watu wote ambao wanaendelea kuwasaidia watu mbalimbali ambao nawaleta hapa kupitia DTV. Yule dada yetu ambaye tulikuwa tunamsafirisha kwenda Mbeya ameshafika, na suni tutaleta mrejesho wake, mradi tu muweze kumsikia na kule na kitu gani ambacho biashara gani ataenda kufanya kule Mbeya. Nadhani alivyoondoka tulimpromise ya awe anafanya biashara, na akasema ataenda kule atafanya biashara hivyo. Habiba, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Nilitaka kuja Ijumaa, lakini nikasema Ijumaa mbona Habiba atasema huyu jamaa ana majini kila siku Ijumaa ndo anakuja yeye. Nikasema basi nitajitahidi kati ya Jumamosi au Jumapili ndo nilipanga nije, lakini leo nilipopata muda nikasema leo Jumapili ngoja nije. Vipi hali yako?
Hali yangu nzuri.
Mzima?
Mzima.
Ni macho yangu naona kama unapungua au macho yangu?
Kupungua lazima kuwepo kafara.
Mawazo mengi ya?
Mawazo lazima.
Unawaza nini?
Nawaza, lazima niwaze. Nainuka lini, natembea lini. Watu wakiwepo, wakiondoka tu ndo nazidi kuwaza. Nikiwa mwenyewe hivi.
Na leo nimekuja sijakuta hata marafiki zako. Wako wapi?
Simemkuta mmoja hapo.
Basi nimepishana naye wala sijamjua kama ametoka huko ndani. Kwa ina maana wale marafiki zako wakiondoka mawazo yanakuwa ni mengi zaidi.
Sana.
Haya bwana. Vipi mbona hujafanyiwa upasuaji?
Nilienda mwezi wa 10, ilikuwa tarehe za katikati hivi kama tarehe 16 hivi. Nilienda kule nikaonana na madokta wangu, wakaniangalia, wakaniambia Habiba, sasa tumejadili, tumeafikiana, tutakufanyia operation hiyo moja. Iko kibodi cement hiyo kakae nacho, hakina shida kwa sababu ukishafanya kazi yake, lakini inabidi hapa uje Januari tena kwa ajili ya operation, kwa sababu mwezi wa 12 tutakuwa likizo. Na kwa ajili wameniambia na mwilini mwangu yani sijui nina sumu, kwa nasubiri ile sumu ya mwilini iishe pia. Sasa sijajua sumu za nini. Kwa akaniambia Habiba, mwili wako mpaka hizo sumu zilizokuwa mwilini mwako ziishe ndio uje Januari. Lakini nikajaribu kuwaomba pia, kwa nini msifanye hata mwezi wa 12? Maana nilienda mwezi wa 10 hospitali. Wakaniambia mwezi wa 12 tutakuwa likizo. Kwa hiyo tarehe tuliokupangia tutakuwa sawa kabisa, tutakuwa kwenye muda wa kufanya operation. Kwa hiyo nikawa sina jinsi.
Na muda unaenda sana mpaka mwezi wa Januari, si ndio mwezi wa kwanza?
Mwezi wa kwanza.
Na tarehe ngapi amekupangia mwezi wa kwanza?
Wameniambia niende tarehe 16.
Tarehe 16. Hiyo tarehe 16 unaenda kwa sababu ya kufanyia upasuaji au kuna vipimo tena vingine lazima wafanye?
Hiyo tarehe 16 watafanya kwanza vipimo.
Kwa ina maana wakwambia sasa hivi boni cement wajaitoa.
Hawajaitoa. Na nimewauliza pia, nikamwambia kwa hiyo ni cement inakuwaje kwa sababu mliniambia hii haikai miezi 4 wala 5. Wakaniambia hiyo haina shida kwa sababu ishafanya kazi yake, hiyo operation kwa tutakuja kufanyia ni hiyo moja tu ya kuwekea mfupa. Kwa hiyo bone cement haina shida.
Kwa unaendelea kukaa nayo. Na walioangalia pia hali ya kidonda chako.
Wamelizika nayo. Wamelizika nayo.
Na mazoezi unafanya, maana kwenye mazoezi na mguu unakunja.
Na mazoezi nafanya. Nakunja ila sio sana.
Kutembea ile
Mgumu. Kutembea natembea.
na magongo, lakini ni umbali gani ukitoka hapa mpaka
Labda hapa mpaka barabarani hivi.
barabara kule kama unaenda kwa Mwamposa?
Sifiki.
Hiki kichochoro hiki hapa.
Hii hapa ukitoka kwa nje hapo hiyo barabara ya vumbi. Mpaka mbele pale ndo narudi.
Hapo narudi. Ni muda gani unafanya mazoezi?
Asubuhi.
Asubuhi. Pale ambapo watu wamesha tulia tulia, si ndio?
Asubuhi watu labda hawajakuja kupambazuka sana, ndio nafanya mazoezi muda huo.
Haya, kwa kia macho unangojea Januari kwa ajili tu ya matibabu. Lakini pia nimesahau kukuuliza kitu kimoja. Kule kwenye operation ulilipia?
Nimelipia.
Kwa maana ukienda kufanya operation udaiwi.
Mimi ndo nawadai wao.
Wewe ndo unaandaa.
Wameniambia nikienda pale niende na risiti nilizolipia. Kwa hiyo nikienda pale nawaonyesha tu ile risiti nilolipia, wananipa huduma.
Sasa uzuri wa hizi ama karatasi huwa na tabia ya kufutika. Hakikisha pia unapiga picha, Lakini sio kupiga picha tu, hata mimi sometimes unaweza ukaniambia pia Fally, piga picha hizi receipt na mimi pia nikakuhifadhia, kwa sababu kuna leo na kesho. Sawa, unajua tena huku tulipo za kutambua ikanyesha ikaloanisha makaratasi yale, ukaenda ikawa ni shida tena. Ni bora hata ukionyesha kwenye picha kuna namba ambazo wanaziingiza, rekodi yako inakuwa inasoma kiurahisi zaidi. Sawa, kuhakikisha kama umepiga picha mahali unayo picha yake unahifadhi kwa ajili tu ya kulinda kumbukumbu yako. Sawa.
Sawa.
Maisha mengine yanaendeleaje hapa nyumbani?
Changamoto ni kama hivyo labda kwenye kula, vidonda, kusafisha, yani sio vidonda, yani ni antena zilipoingilia pale. Kwa kama kumetunga njia ya kidonda fulani. Kwa wameniambia ni napiga spirit na mabandage yale. Kwa hiyo inabidi ninunue hizo bandage, spirit, gloves niwe nazo hapa. Na najisafisha na hivyo kula. Na hata hiyo siku yenyewe ikifika tarehe 16 nisielewe hata naendaje.
Kwani?
Maana hata nauli pia changamoto. Yaani nikifika kule vipimo pia, maana nililipia tu operation 600,000 hiyo.
Ya kwenda huko hospitali. Kwa hiyo una baadhi ya vipimo vingine pia bado.
Bado
Na hiki kidonda unasafisha mwenyewe? Sasa unasafisha mwenyewe? Uendi kwa wale watu wanaosafisha.
Wameniambia tu Habiba, yani sio lazima umtafute dokta. Yani hapo hizo antena inabidi uwe unazifuta kwa ajili ya bakteria na unafuta na spirit. Yani ni kila siku hiyo.
Lakini hali yako ya mguu ukiangalia unaionaje?
Hali yangu ya mguu kwa kweli nashukuru Mungu sijambo, ila tu yani changamoto ipo kwenye goti, yani linaniuma.
Na hii hali ya mawingu sinauma sana nyumbani.
Sana. Yani linauma, ni kama leo nilivyoinuka, yani kwa nasikia ni maumivu makali maeneo haya kwenye maungio.
Na je, ulijaribu kuongea na madaktari kuambia hali ya goti lako kuuma sana? Akakwambiaje?
Niliwaambia lakini wakaniambia nijitahidi niukunje tu hivyo hivyo. Wakaniambia jitahidi utabeba ukunje. Nikamwambia labda kwa vile hizi antena zilivyokaa hivi ndio maana nashindwa kukunja vizuri. Akaniambia hamna, jitahidi tu unakunja, ukikaa hivi mtu anakurudisha hivi.
Na masuala ya hospitalini wamekupa dawa yote ambayo unakuwa unatumia kwa muda huu ambao unasubiria kwa ajili ya operation?
Hapana, zaidi tu ameniambia hiyo dressing ya hizi antena na vidonda.
Kwa ajili ya kusafisha safisha. Na wamekuruhusu utumie dawa yote kama ya kupunguza maumivu?
Hapana, hawajaniruhusu.
Hawajakuruhusu. Ndio maana maumivu ukiyasikia unavumilia.
Kwa sababu hata hivyo walinikataza, maana wameniambia hizo diklopa umezinywa sana, maana nilikuwa nakunywa diklopa. Kwa wakanikataza, wakaniambia usinywe tena hizo.
Itakupa side effect.
Natakiwa sasa maumivu yanatakiwa uyazoee. Lakini nimezoea. Ona hapa nasikia maumivu kuna muda yanakata.
Na muda ambao unakuaga peke yako ni kitu gani ambacho hasa unakiwaza kwenye akili yako?
Sina chowaza kabisa, yani kutembea. Naanza kupona kwangu.
Naanza kupona. Haya bwana. Watu wengi walikukumbuka wakaniambia Habiba, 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 nikasema nikipata wasaa nitakuja kumuona. Unaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi nawaambia nawapenda, nawashukuru kwa kunikumbuka, mimi pia nawakumbuka. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie. Chochote kwenye kunisaidia nisaidie. Wengine wananipa paka pole na enjoy, nalizika. Kwa nawashukuru sana, nawapenda. Mungu awabariki.
Sikupati kwenye simu, namba yako vipi?
Line yangu imeharibika. Kuna line imekaa sana sijui, yani kama imekatika fulani hivi. Imeharibika.
Imekatika. Na kurenew vipi?
Kwenye kurenew bado sijarenew, ila nina mpango wa kurenew.
Mpango, lakini sasa hivi unatumia line nyingine.
Sasa hivi na line nyingine.
Sasa watu wengi wamekuzoea na namba ile nyingine. Una namba nyingine ya kuwapata? Kukupata hewani?
Namba ninayo.
Basi hebu watutajie.
07 80 63 18 80.
Na hiyo kutumia pesa jina toka na
Natoka jina la Adamu.
Adamu na?
Adamu Shabani.
Nikajua Adamu Hussein, nikasema Adamu kakusajilia saa ngapi tena laini na yeye huyu? Mbona akanificha ficha nyuma nyuma? Maka usazi unaye huyu.
Adamu anasikiliza kwa makini. Adamu nani?
Kasikiliza akaza Adamu nani? Kaka katulia, nikajua leo Adamu kumbe kakusajili, kumbe Adamu Shabani. Nani yako?
Ni shemeji yangu, kazaa na dada yangu. Ndo alonisajilia.
Haya bwana, mimi nilikuja kukuona lakini nashukuru Mungu nimekukuta salama, japo hali ya maisha kidogo ya kwenu kidogo na yumba yumba, masuala ya kula, masuala ya kununua dawa kwa ajili ya kusafisha kidonda chako. Lakini naamini kuna watu wengi sana walikuwa wanakusupport wewe mwanzo, lakini pia naamini pia wataendelea kukusupport Mpaka sasa waone mwisho wako, lakini kuna watu wanatamani kukuona kesho na kesho kutwa unasimama unaendelea pia na maisha yako.
Sana.
Kwa hiyo jamani, namba yake ya simu iko hapo chini, ndugu yetu dada yetu Habiba, kwa hiyo unaweza ukampigia. Namba yake ile ya kwanza imebadilika, kwa hiyo unaweza ukashangaa ukamtumia pesa jina toka jina lingine, usishangae, lakini namba yake ya simu ile ya kwanza imeharibika. Lakini ana namba yake nyingine hii hapo, kwa unaweza kumsupport. Jamani, msupportini hata pesa ya kula kidogo, ya kununua hata asubuhi mandazi nini, abadilishe hata chakula kidogo, naye ajione mtu kati ya watu, kwa sababu hata kuna sometime mtu unakosa hata hela kusafishia kidonda, inakuwa ni shida. Ukiwa unaumwa alafu ukiwa mfukoni huna hela, nadhani unaumwa zaidi. Unaumwa pesa, unaumwa pia na maradhi. Hiyo inachangia zaidi ya kuchanganyikiwa kichwani. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kusaidia watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Saka. Until next time.